Tumekutana na mzee wa Utopolo hapa. Mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Bwana, safi kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Na mimi nipo. Si unajua mimi Mtanzania kama unavyoelezaga mimi Mtanzania. Sasa kama nikiwa Mtanzania, kwa nini nisije kuishabikia timu ambayo inawakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Ni kwa nini nisije? Bado mechi tatu, twende tukacheze mechi ya kombe la dunia kule Katari. Kwa nini huyu Mkongo leo asife?
Jana uliambia tunapiga ngapi? Tunapiga ngapi?
Nimemhurumia sana, goli tatu, simwachi mtu salama ndugu yangu.
Wao wanasema kwa sababu Djuma Shabani yupo kwetu tukasoma udhaifu wetu. Wewe unawaambia nini? Wanasema eti Djuma Shabani tupo naye, kwa hiyo akasoma udhaifu wetu na leo anacheza.
Nimesema hivi, Djuma Shabani leo kwanza tuache, leo tunajambo letu kama Tanzania. Kwanza siku ya leo vilabu kwanza tunaviweka kwanza pembeni, tunakwenda kwanza na timu ya taifa. Sasa hivi mwendo wa kwenda kwamba twende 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 na timu ya taifa, kwa sababu hata wale ambao wanakataga tamaa kuja uwanja wa taifa, mbona vilabu vyetu vya Tanzania vikifanya vibaya lakini watu wanajitokeza kuja uwanjani? Ni kwa nini timu ya taifa hata kama inafanya vibaya, kwa nini usije uwanja wa taifa? Kwa utakuwa wewe huna nidhamu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hawa watu ambao wanaidharau timu ya taifa basi watafutiwe nje ya kwenda kuishi. Mimi sijatoka Majae kuja kuzuru leo, tumekuja kumnyuka Mkongomani leo.
Huyo ni mzee Huyo ni mzee wa Yanga, mzee wa Utopolo. Haya ni mambo yake, ni chambo zake leo kuelekea ule mchezo wa kufuzu kombe la dunia nchini Qatar mwaka 2022. Huona maneno mengi sana, umemsikia hapo akiwa anasema kwamba leo Kongo hawezi kutoboa. Acha tuone mambo jinsi atakavyokuwa anakwenda. Uwanja unamiminika, watu wanaendelea kuja na angalau Tanzania wanakuwa ni wengi sana. Lakini pia katika upande wa Kongo pia tumewaona wakija hapa uwanjani kila mmoja kuja kusapoti timu yao ya taifa. Mimi nikwambie, endelea kufuatilia Mpenja TV. Naitwa Jane Kishai, lakini mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, bila kusahau wadhamini wetu ambao wanatupiga tafu za kibabe zaidi ni K4S.